Naam, nimerudi tena hewani. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, ataenda kuzungumzia semina leo tarehe 20, hema la makimbilio. Ameipokeaje na ilikuwaje? Karibu sana.
Jesus.
Is my everything.
Kipekee naitwa Neema Ebeneza. Somo la leo kuhusu majira kwa kweli limenigusa sana. Maana yake Mungu amemtumia mama yetu Nabii Joan kwa namna ya ajabu na ya tofauti sana. Kwa sababu mimi kipekee namshukuru Mungu maana nimetambua kwamba majira ni nini. Na nimeelewa kwamba kumbe inapaswa kwenda kwa kutumia majira. Maana yake kwamba kumbe majira, kuna namna majira yako yakija ya jambo fulani, ukichelewesha kutumia, kumbe baadaye unakuja kujutia. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kumbe majira yako yakija ya jambo fulani, iwe jambo la ndoa, iwe elimu, iwe jambo la uchumi, yale majira yako Mungu akiyaleta kwa wakati, utumie kwa wakati, na hiyo fursa uitumie vyema, kwa sababu usipoitumia ina maana kwamba baadaye unakuja unajuta. Sasa leo nimetambua kwamba kuliko kusubiri ukajutie baadaye, nimejifunza kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joan kwamba ni vyema nitumie ile fursa Mungu aliyoleta kwangu ya majira na msimu. Lakini pia nikamshukuru Mungu kwa sababu nabii ametabiri leo kwamba Mungu anaenda kurejesha yale majira yangu yaliyopotezwa. Kwa hiyo pia amenitia moyo kwamba kumbe pale ambapo majira yangu nimetumia vibaya, Mungu tena anaenda kunirejeshea kwa wakati na nitatumia, na sasa nimeshafunguka, kwa hiyo nitatumia vyema. Namshukuru Mungu.
Amen. Unawaambiaje wengine ambao hawajawahi kufika mahali hapa, pengine wanatamani kufika, unawaambiaje? Karibu.
Nashukuru mtumishi. Na waasa wanaolisikia kwa sasa kwamba embu njooni hema la makimbilio. Tuna siku mbili ya kutosha kabisa. Kwa Mungu hata siku moja ni kubwa. Ninawaasa kwamba njooni hema la makimbilio siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, ukutane na mtumishi wa Mungu Nabii Joan. Maana yake kama ulishakata tamaa, kuna mahali ambapo utarejeshewa tena majira yako, kuna mahali utatambua maana ya majira na msimu. Kwa hiyo ninawaasa kwamba embu njooni hema la makimbilio, kwa sababu Mungu ameweka hema la makimbilio kwa ajili yako ili kusudi ukimbilie ukawe salama. Karibuni sana.
Asante sana, nikutakie safari njema na Mungu akubariki sana.
Amina.